Baada ya kufungua geti kushuka kwenye gari, ile gari Land Cruiser V8 imebadilika, limekuwa bonge la joka. Mtazamaji wa Asham TZ YouTube online channel, karibu sana katika channel yako hii pendwa. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu punde tunapozipost. Leo kuna kitu kimoja nilikuwa nataka tushare na ndugu zangu. Kuna kitu kimoja kinasema utafutaji ulio halali. Mimi leo ni lengo langu la kuzungumzia hivi, kuna kisa kimoja kilitokea. Kuna mambo mmoja alikuwa ananihadisia. Hebu kwanza ile story nikupeni na nyinyi afu muone inasikitisha kiasi gani, afu ndo mnajua kwa nini mimi nasema tupambane sisi vijana tutafute riziki zilizokuwa za halali. Yule rafiki yangu alikuwa maeneo ya Mwenge, alikuwa dereva wa taxi, alikuwa na Corolla. Sasa kwa bahati mbaya aligonga gari ndogo, aligonga gari ndogo nyingine ambaye ilikuwa Land Cruiser V8. Alivyoigonga akaharibu, kwa sababu ameharibu taa pembeni kwa nyuma, ameharibu taa pembeni kwa nyuma. Sasa akashuka haraka haraka kwenye gari na kwenda kuongea na yule mwenye ile Land Cruiser V8. Baada ya kwenda kuongea naye, alienda kumwomba msamaha, waongee aishe. Sasa yule dereva amemwambia, mimi sihitaji hela kutoka kwako, na wewe unasema unaomba msamaha, nataka nikusamehe. Hamna noma, panda kwenye gari hii nikakuoneshe thamani ya hii gari, afu ndo utajua nitakusamehe kiasi gani. Basi bwana, jamaa nani Corolla yake ile, kwa bahati nzuri kipindi kile alikuwa na mdogo wake, akamwambia mdogo wangu, chukua hii Corolla peleka gereji, baadaye nikija gereji nitaelewa na mafundi nione watanyosha vipi hapo mbele. Basi alivyopanda kwenye Land Cruiser V8 na jamaa yule ambaye aliyegongwa, wameenda mpaka kwake Mbezi Beach. Kuna mtaa fulani wa Mbezi Beach, hiyo siwezi nikausema kwa sababu si unajua tena kuna baadhi ya vitu hutaki viweke viwazi, ila kikubwa tu tujifunze na hii hadithi, yani hadithi ya kweli imetokea. Kwa hiyo tujifunze na hii hadithi, sio lengo kujua hawa wanaishi kwenye maeneo hayo mpaka uende kwenye hiyo nyumba namba. Basi bwana ameenda naye mpaka kule kwenye ile nyumba. Baada ya kufungua geti kushuka kwenye gari, ile gari Land Cruiser V8 imebadilika, limekuwa bonge la joka. Hii ni true story jamani, imegeuka limekuwa bonge la joka. Alafu pembeni kama kwenye ubavu limechunika kidogo, inamaanisha pale ndo alipopagonga yule jamaa. Yaani kushuka kidogo tu kwenye macho yake pembeni kwa ubavu, kushuka kidogo tu kama limechunika kidogo. Walivyoingia mle ndani, akaambia umeona hilo joka? Mimi naenda ndani, wewe liombe msamaha, likikusamehe mimi sina shida. Kumbuka geti lishafungwa, nyumba ina fensi yote, fensi kubwa tu ya juu, haoni yote, mtu wa nje kuna ndani haoni, lakini kamwambia liombe msamaha, Nikikusamehe basi mimi sina shida. Jamaa pale kaanza kutoa chozi, kaanza kulia, kaona nimeingia kwenye kitu gani mimi hiki. Lakini cha kushangaza, lile joka lilikuwa limekasirika sana, limetikisa sana sana kichwa, limekasirika. Baada ya hapo limebadilika, limekuja kuwa katika hali yake ya gari. Jamaa kurudi anamkuta mshikaji yule, na joka limerudi katika hali yake ya gari, yaani maana yake limemwacha. Sasa yule mwenye gari ambaye gari ya kishirikina sasa anamwambia, hii limekuacha wewe una kitu wewe una kitu wewe, na kutaka muda wote nataka nikutumie kwenye mambo yangu. Wewe una kitu, nyota yako kali sana wewe. Hili joka halijawahi kuacha mtu, yaani halijawahi kuacha mtu. Yaani mtu anakuhadisia hivyo. Kaambia blaza, kwanza niache tuongee vizuri baadaye. Jamaa baada ya kutoka kwenye geti hajarudi tena, kafuta namba, kamblock mshikaji, hakutaka tena mawasiliano na yule. Lengo la kusema hii, lengo kuhadisia hiki kisa, jamani, tutafuteni riziki za halali. Usione mtu ana gari kali, ana maisha mazuri, kila mtu anajua mwenyewe utafutaji wake jinsi alivyopata. Wengine wana magari makali, wana nyumba kali, wana maisha mazuri, lakini ya halali halali kabisa. Wengine wana vyote hivyo, lakini vaharamu vya kishirikina. Yaani wanaishi mali zao za masharti. Unaambiwa ulale nje, unaambiwa ulale chini, kitanda unacho kile, unaambiwa ulale chini, unaambiwa usivae nguo safi, uvae nguo matambaa tambaa tu yaliyoishia. Yaani mali kama hizo zinakuwa zina masharti. Ndio maana leo hii nimesema vijana wenzangu, nimeshare na hiyo story, tujifunze, tubadilike, tutafute vipato vya halali, la sivyo tamaa zetu zitatupeleka pabaya. Tamaa ikikuzidi basi unafanya chochote. Ina maana yule mpaka inawezekana kaja kuwa mshirikina, pengine tamaa ya kutafuta mali, yaani tamaa ndio iliyompeleka yeye kuwa na mazingira kama haya. Natumai hapo mtazamaji umejifunza kitu kutokana na hiyo story, umejifunza palivyo, ila tubadilike. Binadamu si tubadilike, tunajisahau sana. Kwa leo inatosha. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, basi subscribe, pia bonyeza alama kengele, kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa kila tukiposti habari zetu, tukiposti visa vyetu, tukiposti simulizi zetu mbalimbali, wewe unakuwa wa kwanza kuzisikia, unakuwa zile ambazo unazipenda unakuwa una enjoy. Kwa leo